Ramadan, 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 Ramadan.
Tuipendeni Ramadhani, sasa imetufikia, tumuheshimu mgeni kwa aliyotuletea. Tuipendeni Ramadhani, sasa imetufikia, tumuheshimu mgeni kwa aliyotuletea. Ramadhan, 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 ya Ramadhan.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, ulona nyingi neema kuja kwetu waumini. Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, ulona nyingi neema kuja kwetu waumini. Sio mwezi wa kuchuma bei kupanda dukani, mwezi wa kutenda mema, ibada tuzidisheni.
Tuipendeni Ramadhani, sasa imetufikia, tumuheshimu mgeni kwa aliyotuletea. Tuipendeni Ramadhani, sasa imetufikia, tumuheshimu mgeni kwa aliyotuletea. Ramadhan, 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 ya Ramadhan.
Ametujia mgeni, vema na tumpokee, mema yake tushikeni, thawabu tujivunie, maovu tuepukeni, katu tusijifanyie, tuweni naye mgeni, ni mwema kwetu sie.
Tuipendeni Ramadhani, sasa imetufikia, tumuheshimu mgeni kwa aliyotuletea. Tuipendeni Ramadhani, sasa imetufikia, tumuheshimu mgeni kwa aliyotuletea. Ramadhan, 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 ya Ramadhan.
Tuchunge kauli zetu, vibaraza tuepuke, ujinga utithubutu, madarasani tufike. Tuchunge kauli zetu, vibaraza tuepuke, ujinga utithubutu, madarasani tufike. Mazuri yakiwa kwetu, yagande na tuyasike, kiondoka mgeni wetu, zawadi hiyo tushike. Mazuri yakiwa kwetu, yagande na tuyasike, kiondoka mgeni wetu, zawadi hiyo tushike.
Tutambue wanadama, tuwe na imani Islama. Mwezi wa Ramadhana sio wajuzi na jana, ni mwezi wa dahari, ni mwezi wa dahari. Kafunga Rasuli na masahaba kina Abubakari na Umari. Hao ni mahodari wa ukweli, walisifika kwa imani na si utapeli. Na zao biashara walifanya za halali, wakiuza vitu kwa bei poa sio ghali. Ajabu yetu sisi leo twajifanya tuna maendeleo. Ramadhani twafanya kimbilio kwa biashara mbio mbio, kila kitu bei juu, hatuhofii dhambi hiyo. Na hata kwenye ibada twajitia bize kama wanda wazimu, twahiari karata, michezo na makeramu. Msahafu kushika kwetu imekuwa sumu. Twafikiri kwa mambo hayo mgeni huyu atapendezwa nayo, ikiwa sisi katufikia hatuna hamu hiyo. Ni masikitiko makubwa kwa mgeni huyo. Jamani tumtunzeni vilivyo, jamani tumtunzeni vilivyo.